Bwana Yesu asifiwe. Mpige Yesu makofi. Yes. Kuna vitu vichache nataka nikushirikishe kabla hatujaingia kwenye somo letu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ametoka kuzaliwa na kuna nabii alikuwa anaitwa Simoni na mwingine wa kike anaitwa Hana, na hao walizuiliwa mauti mpaka wamuone kwa macho. Na Simoni baada ya kumuona Yesu kwa macho, kuna maneno alitamka ambayo kama wewe ndio mama wa yule mtoto ungejiuliza mara mbili, inakuwaje mtoto wangu anatamkiwa maneno kama haya? Bwana Yesu asifiwe. Mtoto anaambiwa, Simoni anamwambia Maria Magdalene, anamwambia nani? Maria mama wa Yesu. Anamwambiaje? Anamwambia mtoto huyu ni ishara ya kuanguka watu, lakini pia ishara ya kuinuka watu. Alafu mtoto huyu atakuwa ishara ya kunenewa vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ni ishara ya kunenewa vibaya, haimaanishi wao ni wabaya, maana yake ni wamebeba roho ya Kristo, the spirit, the messianic anointing. Umenielewa mtakatifu? Maana yake wamebeba messianic anointing. Twende Luka sura ya pili haraka. Luka sura ya pili mstari wa 34.
Kitabu cha Luka sura ya pili mstari wa 34.
Yes.
Simeoni akawabariki, akamwambia Mariam mama yake, tazama, huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israel na kuwa ishara itakayonenewa.
Bwana Yesu asifiwe. Usijali kusemwa vibaya, usijali kuchafuliwa, usijali kushushwa, kama kilicho ndani yako ni cha Mungu wa Israeli. Kumbuka hata Yesu alitabiriwa kwamba he is a sign of the rising and falling of many. Bwana Yesu asifiwe. But he is also going to be a sign of something that is going to be talked against. Unapoanza kupursue kumjua Mungu, watu wengi watakukatisha tamaa. Watu wengi watakatisha tamaa ile icon ambayo unaitazamia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usije ukarudi nyuma, nafsi yako isije ikarudi nyuma, maono yako yasije yakakatishwa. Ni kwa sababu gani adui yuko concerned sana na kuangamiza viroho vya watu wengi? Ni kwa sababu uamsho umefika na mwisho umekaribia. Yesu hawezi kurudi kabla ya uamsho. Lazima kanisa liamshwe kwanza. Mmesikia maneno yaliyosemwa kinyume na a great general of God. Bwana Yesu asifiwe. Nini Mungu anataka akufundishe? When you have messianic anointing, you cannot escape such things. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na neema ya kimasihi, lazima kuna watu watakunenea vibaya, lazima kuna watu watasingizia, na ili kusingiziwa kuonekane kuko accurate, lazima kuwe na evidence. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuwe na evidence, lazima uonyeshwe text, lazima uonyeshwe video that will seem like true. But the anointing speaks for itself. The results speak for themselves. Bwana Yesu asifiwe. The result will speak for themselves. Kwa nini nimekutangulizia haya kabla ya somo? Kuna watu kwa sababu ya udogo wa kiroho chao, kuna vitu wakishaviona vinawacrush. Sasa kama imekuwa hivi, mbona siamini tena, mbona sielewi tena? No, don't stop believing. Jesus was also spoken against. Bwana Yesu asifiwe. Jesus was spoken against. Kuna doctrine hapa hapa duniani imefundisha kinyume na Yesu kwamba alioa. Kuoa sio dhambi, lakini his messianic anointing did not permit marriage for that time. Sasa he was spoken against. Jesus delivered a certain woman and people said that he once dated the woman, which was not true. God is good all the times. Hizi sio jazba jamani, huyu ni Roho Mtakatifu. Amina. Hizi sio jazba, ni Roho Mtakatifu. Namsikia kajaa hapa mbele. Namsikia kajaa sana hapa mbele, na nataka nikwambie kuna ufunuo wa Mungu unakaribia, na huo ufunuo lazima utibuliwe. Kumbuka Stefano alipouawa kanisa likakuwa. Stefano alipokufa, Biblia inasema wale wote waliokuwa wanaamini, waliokuwa wanakusanyika na mitume, kesho mitume wamefika kanisani viti vitupu. Mitume wakashangaa, waumini wako wapi? Wakaambia, Bwana, waumini wameelekea mpaka Kapadokia. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake wamekimbia mpaka Uturuki, wameogopa mawe yaliyopigwa Stefano. Lakini nini kilitokea? Uamsho. Watu wakaanza kuhubiri injili mbali, watu wakaelekea mpaka India, wakatoka pale ambapo aliuawa Stefano, wakasambaa. Kuna wengine wanapoumia, wengine wanainuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu yoyote asikukatishe tamaa. What you believe in is what you believe in. God is good All the times. Nipeleke haraka Warumi sura ya 8 mstari wa 19. Warumi sura ya 8 mstari wa 19.
Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 19 inasema, kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu.
Viumbe vyote vinatazamia kwa shauku kufunuliwa kwangu mimi na wewe hapa. All the creation is longing for the revelations of the sons of God. Sons of God ni kina nani? Ni watu ambao leo wako broken, wako kwenye maombi, wako sasa hizi wanajitafuta. Kumbe tunavyozidi kuomba, dunia ina shauku ya kuona kilicho ndani yetu. Sasa nataka nikuambie, wakati wa kufunuliwa usifikiri kwamba utakuwa mrahisi. Wakati wa kufunuliwa huo lazima kuna persecution zitakuja, na wengine ndio watachochewa kufanya vizuri zaidi. Usiku wa mwaka mpya nilisimama hapa na nikawaambia, kwa mnaokumbuka mimi notes ninazo, nikawaambia mwaka unaokuja kuna watu watanenewa false allegation. Wangapi wanakumbuka na notes zao zina hicho neno? Bwana Yesu asifiwe. Watanenewa false allegation. Hatujaambizana jamani. Bwana Yesu asifiwe. Kama unavyoona mmoja ametangulia, he has gone to be with the Lord. Kwa hiyo hakuniambia used to prophesy about me. No, I am telling you the truth. If you are great, you will be spoken against. The fact that you are doing something, someone will talk against you. God is good all the times. Nataka niinue imani yako katika Kristo. Nataka niinue nafsi yako katika Kristo. Watakatifu, wakati wa kufunuliwa kwa wana wa Mungu umefika. Wana wa Mungu sio malaika peke yao kama ulivyosikia. Wana wanaozungumziwa hapa ni revelation ya watu ambao watatembea na nguvu za Mungu duniani kama wana wa Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu watakaotembea na utajiri wa mbinguni. Mapenzi ya Mungu yakifunuka duniani, mapenzi yake tu ya kutoa pepo, ya kuponya wagonjwa, yasipofunuka mapenzi ya utajiri, mapenzi ya Mungu hayajafunuka. Unanielewa mtakatifu? Biblia inasema mapenzi yako yafunuke duniani, yatimizwe duniani kama huko juu mbinguni. Mapenzi ya Mungu sio Wakristo kuwa maskini. Na ndio maana unaona madhabahu nyingi sasa hizi sio kama tumeingia kwenye prosperity gospel. No, this is not prosperity gospel. It is the time for the revelation of rich men in the church. The church must have rich men. Kuna bidhaa watu wanalishwa, watu wanatumia, lakini hawajajua maneno yalizonenewa. Na sisi tunahitaji sasa uinuke wewe utengeneze bidhaa, usiku wewe unaziwekea mkono unasema rimo shata rabo sika. Tunatakasa bidhaa hizi kama ambavyo tulitakasa damu zetu tukazitoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Leo kuna mtu ameshawekewa na kule alipo they have the spirit of God. Si unaelewa hiyo? Si unaelewa hiyo mtakatifu? Si unajua kwamba kuna blood covenant sasa hizi kati yetu na mtu fulani ambaye hatumjui? Kwa hiyo tunatamka vipi kwamba they are connected to us, we are not connected to them? Lakini nini tunachokisema sasa hizi? We are all connected, tunawatakasa kule si tunapoomba hapa. Unanielewa mtakatifu? Bwana Yesu asifiwe. God is so good all the times. Toba ya urithi wa asili. Leo tutakuwa kwenye kipengele cha mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kulia na kushoto kwako, mwambie kipengele cha mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Mbona unakunja mdomo? Mwambie mwenzako mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Wamama sana sana hii inawagusa wamama kujibinjua kidogo kwenda kuchukua gauni la mtu mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Mavazi yanabeba spirit. Mavazi yanabeba roho. Kwa hiyo leo utaangalia urithi ulio ndani ya vazi. Mfano, napenda nikisimama hapa nitoe mfano wa kabila langu, nisitolee mfano kabila la mtu mwingine. Wakina Shaka Zulu wanavaa ngozi ya chui, lakini ngozi ya chui wanayoivaa kwao ni symbol ya courage, kwamba a leopard is very courageous. Lakini in the other hand, huyo huyo leopard kwanza, kama hujajua, ana fear kubwa sana. Na ndio maana ana hasira kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ana hasira na ni mharibifu. Sasa vazi linaweza likabaki kwenye kabila na wengine wasilivae, lakini kwa hawa wasiolivaa lile vazi likabaki kama spirit. Kila kabila lina vazi lake la utamaduni. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu Wanyakyusa naonaga wana kaptura nyeupe, Wana soksi nyeupe, kiatu cheusi, kashati keupe na kausinga. Bwana Yesu asifiwe. Wakifika siku hiyo unaona wanaimba zile nyimbo zao, sijui tumpe tumpe tumpe, kucheza hawajui, wanaenda wanarudi. Bwana Yesu asifiwe. Kila kabila lina vazi lake. Sasa symbol ya vazi inatokana na kitu ambacho alikianzisha aliyevaa. Aliyevaa was inspired by a spirit. Nikukumbushe, Yesu alikuwa na vazi na halikuchanwa chanwa. Biblia inasema likapigiwa kura, maana yake kati yetu alichukue nani? Kumbuka ni vazi la mtu ambaye amesulubiwa, mhalifu, lakini askari wa Kiitalia wale wakapigia kura nani alirithi. Maana yake kuna kitu katika lile vazi. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Kwa hiyo Mungu anachotaka kukufundisha, ukiombea urithi wa asili ambao ni spirit na ardhi, usisahau kuombea vazi. Kama kuna spirit yoyote imepita kutoka kizazi mpaka kizazi kupitia vazi, iachie huo ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia kuna baadhi ya koo labda maeneo ya kaskazini, wao kule wale ambao ndio wa asili kabisa kule ambako hakuna sasa hata kamera, wanaziba hapa na huku. Na spirit gani inafuatilia wale watu? Ya uzinzi. Utamkuta mtu wao amekuja mjini huku, lakini bado naye anajitahidi kutuzibia hapa tu na huku. Ni kwa sababu anajaribu kurudi kwenye vazi lao la asili, na mavazi yamebeba spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoka 31, kitabu cha Kutoka sura ya 31 mstari ule wa 10.
Kitabu cha Kutoka sura ya 31 mstari wa 10 inasema, na mavazi yenye kufumwa kwa uzuri, na mavazi matakatifu ya Haruni kuhani, na mavazi ya wanawe, ili kutumika katika kazi ya ukuhani.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza hayo mavazi yamefumwa kwa uzuri, lakini pia ni mavazi gani jamani? Ni mavazi matakatifu. Maana yake vazi linaweza kuwa takatifu ama najisi. Vazi lililofumwa kwa ajili ya Haruni na watoto wake yalikuwa ni kwa ajili ya kwenda mbele za Mungu, na aliye ya design hayo mavazi alikuwa ni Mungu. Sasa Mungu ana design mavazi, lakini pia kuna spirit zina design mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Najua unaweza ukaikataa hii, lakini roho iliyo ndani yako ina inspire nguo unayoivaa. Unaelewa? Roho iliyo ndani yako ina inspire nini unakiweka kwenye vitu vinavyokuzunguka. Mfano, umepita kwenye bajaji nyingi sana, umekuta kuna picha ya shetani nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Umepita kwenye vyombo vya usafiri, umekuta kuna picha nyuma, kuna mtu kabisa ukimwangalia unajua huyu ni mwathirika wa kitu fulani. Unafikiri kwa nini yule dereva ameweka ile kitu nyuma ya bajaji yake? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya spirit, sio ya bosi, ya kwake yeye anayeendesha. They are comfortable to see what they have put there. Na spirit yako ikiwa tofauti na kilichowekwa pale, you become disturbed. Bwana Yesu asifiwe. Haujaenda mtumani ukasema hii nimeipenda jamani, pochi na pochi ya chatu. We na chatu wapi na wapi? Akidondoka hapa jongoo unakimbia. Bwana Yesu asifiwe. We na chatu wapi na wapi? Sisemi utupe pochi yako watakatifu. Nasema kuna spirit ikiwa ndani ina influence kitu chako cha nje. Ina influence vazi, ina influence vile ambavyo unavutiwa na vitu fulani vya nje. God is good all the times. Haujaona mtu anachagua rangi fulani na it's very weird, lakini anakuambia I am so comfortable. Watakatifu, simepita kwenye vyombo vya usafiri, mmeona mambo ya nyuma yaliyowekwa, si ndio? Kwa wale mliosafiri baadhi ya nchi fulani za jirani, mmeona wana mabasi ambayo nchi sitahitaji, lakini mabasi yanaitwa matatu. Umeona matatu vitu walivyochorwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni aina ya spirit iliyo katika mji. Matatu ukiangalia yanakuchanganya, unaangalia picha mpaka zinachanganya. Ni picha za mashetani tupu, lakini ni kutokana na spirit iliyo nyuma. Vazi linaweza kukuamulia kupendwa, na Biblia imesema kuna vazi la sifa, na vazi linaweza likakuamulia kuchukiwa. Ukaenda kwenye himaya mpya, watu wakakuangalia tu, wakakuona huyu nitaanza naye competition, na wakajipanga, huyu binti toka amefika hapa nimehisi tu kuna sijui hajanipenda jicho lake. Kutokea pale mkaanza competition, lakini ni kwa sababu ya vazi la kiroho. Vazi la Haruni lilibeba kitu cha kiroho. Vazi la Haruni lilibeba uzuri ambao Mungu aliudesign, lakini ilikuwa purposeful kwa sababu ya kuingilia mbele za Mungu. Na sio kila mtu aliingia mbele za Mungu. Kumbuka kuna siku wana wa Israeli walikosea, Haruni akaona watu wameanza kufa. Alifanyaje?
Alitumia wisdom. Wisdom ilitokana na alichovaa. Biblia inasema akasimama kati ya waliokufa na walio hai. Umeelewa? Aruni alisimama kati ya waliokufa na walio hai, akaomba toba, mauti ikapita upande huu ikaendelea, I mean huku ikawa imeshaua, huku haikuendelea. Kwa nini mauti haikuendelea? Ni kwa sababu alikuwa anajua cha kufanya. Aruni wakati wanamsengenya Musa, yeye na Miriam, Miriam alipata ukoma, Aruni hakupata. Aruni alikuwa anajua cha kufanya. Biblia inasema alivyoona tu ameshakosea na Miriam ameanza kugeuka mweupe, yeye alifanyaje? Alikimbilia hekaluni, alikimbilia kwenye nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda kujidondosha pale kifudifudi kuomba toba. Nini Mungu anakufundisha? Kila kabila lina vazi lake la kabila. Vazi la kabila unaweza ukawa haulijui, lakini haimaanishi asili ya vazi itakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Labda unajua wewe na wewe unajua kwamba kabila letu wanachukuaga magome ya miti, wanavaa, wanafanya hivi na hivi, na unashangaa ile spirit inaendelea kuwafuatilia watu. Na ndio maana Kristo anataka ukajue kuhusu mavazi kwamba unapogawa vazi lako kuna sehemu ya spirit yako ipo kwenye vazi, na unapopokea pia vazi la kuazima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kusema kweli wa baba na tunajitetea sisi, mfano mimi nikikuazima vazi ndio limeenda. Bwana Yesu asifiwe. Silichukui tena. Hata mzee kiongozi anafanya hivi, akikupa limekwenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna kina mama, Bwana Yesu asifiwe, ambao labda inaweza ikatokea function alafu ulikuwa hujajiandaa, ukafika kwa rafiki yako, ulikuwa umeenda tu kumsengenya mtu wala ukwenda kuazima vazi, lakini ukaliona kwenye kabati, ukasema, jamani zuri, akamwambia amini nishalivaa, lakini wewe bado. Bwana Yesu asifiwe. Ukalichukua, ukatake some part of that spirit with you, ukachukua sehemu ya ile roho. Sasa ni wangapi spirit zao ziko positive? Ni wachache. Positivity alionayo ni ile tu kukuazima, lakini there is a lot of negativity ambayo unapokea ukichukua vazi la mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nini Mungu anakufundisha? Sio wote humu ndani ambao wazazi wote wawili wapo hai. Kuna wengine wazazi walishatangulia mbele za haki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anayefuata unaweza ukashangaa na bato sana na mauti, lakini kumbe mauti na huzuni kwake imekuja kama vazi. Bwana Yesu asifiwe. Chema kikija na kibaya pia kinakutafuta. Kwa hiyo vazi linaweza likawa lina present utajiri ambao umerithi, lakini pia vazi lika present pia usumbufu ambao yule mtu amesumbuka. Na ukashangaa usumbufu haukuachi. Vita havikuachi even if you cannot solve them. Kuna mtu alikuja kwenye maombi kipindi fulani cha nyuma, na nilivyomaliza tu kumuombea nikamwambia naona roho ya upatanishi kwako. Nilivyomwambia tu roho ya upatanishi, nikafungua ile nadhani Mathayo 5:9 inasema heri wapatanishi maana watapata rehema. Nilivyomaliza kumwambia pale, simu zikaanza kumiminika kutoka nyumbani, watu wakigombana wanamtafuta, watu wakigombana wanamtafuta. Akarudi siku amekasirika, akaniambia mtumishi, umenitamkia neno nini? Umesema nitakuwa mimi ndo mimi na roho ya upatanishi, bora nisingekuja maombi, kuna shida gani? Akaniambia shida iliyotokea, ninaletewa kila ripoti ambayo siwezi kuisaidia, naishia sasa kuwa frustrated. Neno linahamisha spirit, I mean neno lina activate spirit ambayo tayari ipo, sembuse vazi. Bwana Yesu asifiwe. Kitu nilichokiona sikukipanda mimi, nilikiona, lakini the word activated it. Maana yake spirit inaweza ikawa mfu ndani alafu ikawa activated na vazi. Naongea mambo nayo yaona na nayajua. Mwaka 2012 kuna rafiki yetu wa karibu sana mtaani alikufa. Alipokufa, zilipopita siku 40 wakatuita marafiki zake wote, alafu wakatupa majinzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Wakatupa majinzi yake. Mimi sikupokea na hata kwenda sikwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikwenda kwa sababu nilisikia walokole hawaendagi kwenye 40. Walokole siku ya 40 labda ni kumbukizi tu ya yule mtu kufa, lakini sio siku ambayo mnatakiwa mkae pale mwanze kudiscuss sasa jinzi lake limemtosha nani, mnachukua mnajaribisha kwenye shingo jinzi la marehemu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. There are things can be kept like a memory but not as a ritual. Sijui kama nimeeleweka. Vitu vya aliyepita vinaweza vikatunzwa kama kumbukumbu, lakini sio kama tambiko.
Ama kama mirathi ambayo inatakiwa iwe put so much into use. Sikwambii ukakatae nyumba, ukakatae nguo, ukakatae nini. Unaweza ukapewa kitu cha mtu ukakiweka as a memory. Ndicho anachosema. Hii injili inaeleweka? Hii injili inaeleweka watakatifu? Nasema hivi, vazi linaweza likaja na mirathi ya usumbufu, na vazi linaweza likawa linamtafuta mtu kiroho ili kumshikilia kutokana na nafasi ambayo amepewa inayoakisi nafasi ya aliyepita. Mmenielewa? Mfano ni mtu ambaye alikuwaga na roho ya uongozi kwenye ukoo, ambaye badala ya kupataga promotion akawa anapataga mademotion. Yani badala kuwa upgraded anashushwa na kuwa downgraded. Sasa amefariki, vazi lake, vazi la yule aliyepita linaweza likamfuatilia atakayefuata. Kwenye Biblia nitakuonyesha kwenye Mithali, Biblia inasema kuna mavazi ya kikahaba. Hata kama watu wakikataa kwamba ili ni vazi la kisasa, no, Biblia ikilitemu ni vazi la kikahaba, likichukuliwa akalivaa mtu ambaye hana hiyo spirit, ile roho inamfuata. Kwa hiyo vazi linaweza likavaliwa kwenye shiraini, ashera za nyumbani kule, na wewe ukawa hapa mjini ukafanya tabia za vazi. Nimeeleweka jamani? Nasema wewe unaweza ukawa umekuja huku toka ulivyokuja kusoma UD, Bwana Yesu asifiwe. Umekuja UD, umekuja kusoma, lakini ulivyomaliza ukasema sirudi nyumbani, sasa napambana hapa. Kwa hiyo kule nyumbani wakitaka kuhakikisha vitu vinavyokutokea havipishani sana na wakule, wanachohakikisha ni kwamba kinachokutambulisha kule kinavalishwa vazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vazi linakuwepo tu kwamba kuna bibi alikuwa hivi na hivi na hivi, alizaa zaidi na watu wanne na wote ni watu tofauti, watu wa makabila tofauti tofauti. Sasa unakuja huku mjini, lakini lile vazi lipo katika familia. Wakati unaombea toba ardhi, usipoombea vazi bado kuna kitu kinafuatilia. Na ndio maana toba ya siku ya leo na somo ya siku ya leo sikupanga. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka tukaombe kinyume na mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Mataifa yetu ya third world ni mataifa ambayo yanarithi sana mavazi. Tunarithi mavazi in the name of kupendeza, si ndio? Wengi sana tunavaa mavazi ya mtumba, mavazi ambayo kimsingi tunayaombea. I mean yanapuliziwa marashi ili harufu fulani itoke, lakini marashi hayatoi spirit. Do we pray for our clothes? Do we pray for what we wear? Bwana Yesu asifiwe. God is so good. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 15 mstari wa 27.
Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 15 mstari wa 27 inasema, Naye Daudi alikuwa amevaa joho ya kitani safi, na Walawi wote waliolichukua sanduku na waimbaji na Kenania msimamizi wa uchukuzi na waimbaji.
Amina.
Naye Daudi alikuwa amevaa naivera ya kitani.
Bwana Yesu asifiwe. Utakumbuka kwamba Haruni alipokuwa amevaa vazi lake alivaa pia naivera kuonyesha kwamba yeye ni kuhani na kazi yake ni strictly ya madhabahu. Na Daudi sasa alikuwa anapokea sanduku la Mungu. Alipokuwa anapokea sanduku la Mungu alibidi kurudia mavazi yale yale ya Haruni. Ingawa yeye Daudi alikuwa ni kiongozi wa kiserikali, alikuwa ni kiongozi wa kitaifa, lakini alivaa vazi la kikuhani kwa sababu alikuwa na assignment ya kikuhani. Nini Mungu anataka ujue katika hili? Kuna vazi ambalo ukilivaa katika ulimwengu wa roho linaashiria unachofanya. Kuna vazi ukilivaa katika ulimwengu wa roho linaashiria unapopita. Kwa hiyo wakati unaomba, kumbuka mavazi ya huzuni, mavazi ya magonjwa, mavazi ya kushindwa, kuyavua kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kwenye familia kuna vazi la huzuni, unaweza ukashangaa mama, dada, dada mdogo na mdogo kabisa, wote wanakuwa na huzuni za kufanana. Ni kwa sababu spirits za familia zimeachilia aina fulani ya identity. Bwana Yesu asifiwe. Zimeachilia utambulisho fulani kupitia vazi la kiroho. Ni Biblia inaongea jamani. Bwana Yesu asifiwe. Ni Biblia ndio inaongea. Watakatifu, nikwambie ukweli, maombi yakishaanza kugusa asili yanakuwa magumu. Labda unajijua unavyotiririkaga kwenye maombi, ukianza didididididi, ukishaanza kuomba kinyume na babu zako wanakukausha koo.
Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kuanza kuomba kinyume na babu zako, ukaona kama maombi hayaendi, magoti yameanza kuishiwa nguvu, unaanza kuyatupa, Baba navunja, navunja, na simu iko karibu unaiangalia. Ukishaangalia simu unatokwa kidogo na a certain presence of God. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kwa sababu upo katika toba ambayo hiyo toba ni ya kimakubaliano. Ikiisha, ukishaimaliza hiyo toba, Satan cannot befall you again. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, kuna watu wengi sana wameinuliwa sana, lakini wanadondoka kwa nguvu kubwa mno kwa sababu ya roho za asili, mizimu. Somo la urithi wa asili kwa maana nyingine tunaomba kinyume na mizimu. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa mwanauamsho mkubwa sana, alivyokuwa kwenye maombi kwa muda mrefu sana kabla Mungu hajamtumia, kwa kuwa hakukuwa na mtu wa kumfanyia deliverance, alifunguliwa ye mwenyewe. Alikuwa mlimani, nilishuhudia hapa nikakwambia, akaona mababu wanatoka ndani yake, na kuanzia pale akafanyika kuwa mwanzilishi wa imani, mwanzilishi na kusambaa kwa imani Tanzania. Ni kwa sababu asili ilitoka kwake. Asili ina kawaida ya kuset limits. Asili ina kawaida ya kuweka mipaka ambayo inataka usiivuke. Sasa asili ikiweka vazi la umaskini kwenye familia, pesa sio kama hautapata. Nilikwambia kuna watu wa aina mbili wenye roho za umaskini. Kuna mwenye roho ya umaskini ambaye hapati kabisa, alafu kuna mwenye roho ya umaskini ambaye anapata lakini hana tofauti na asiye nacho. Yeye anapoteza, hana kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba unasikia kabisa, unasikia bwana huyu ndugu yetu ni mganga mkuu tu, na I mean a doctor. Bwana Yesu asifiwe. Na ana fedha kwa mwezi analipwa milioni 7, lakini hii ndio hali yake. Ukimwangalia unasikitika. Vazi la kiroho linatengeneza resemblance huku nje. Ukivalishwa utukufu kama vazi la kiroho kwa ndani, huku nje kinachotokea utukufu unajionyesha. Kuna siku tulikuwa kwenye mikesha kipindi cha nyuma sana, wakati bado ni muumini huko. Haimaanishi nilivyokuwa mchungaji sio muumini. Mimi saizi pia bado muumini. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa muumini nikiwa chini ya mchungaji mwingine, kuna siku tuliomba sana, nikaona vazi linaandikwa na damu. Nilipoliona vazi linaandikwa na damu, nikaliona linakuja, alafu lilipofika karibu sikuliona limeenda wapi. Nilipojiangalia nikaona nimevaa. Limeandikwa kwa damu ya Yesu na limeandikwa ofisi inayoitumikia leo, miaka mingi kabla sijajua kama nina huduma ya namna fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Maana yake kuna mavazi ya kiroho leo wakati unaomba utasikia ndani yako kwamba chana vazi fulani, umeshajua kwamba okay, kwenye familia kuna vazi fulani, utaanza kuchana, unaachilia. Bwana, vazi la huzuni lisiwepo, vazi la kukataliwa lisiwepo, vazi la umaskini lisiwepo. Unayachana kwa sababu Biblia inasema wapewe vazi la sifa. Maana yake ndani yako umevalishwa vazi ambalo kila unapoenda your song is praise. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna vazi la huzuni. Biblia inasema wavuliwe roho ya huzuni, wavalishwe vazi la sifa. Maana yake lile vazi linapokuja juu yako linakuja na aina ya spirit. Sasa hili lingine halijatajwa tu, limeondoa moja kwa moja spirit. Bwana Yesu asifiwe. Hii injili inapata kibali kwako? Mina? Haya, twende mbele. Isaya 61 mstari wa kwanza.
Kitabu cha Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza inasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana.
Amina. Mstari wa 3, samani.
Kitabu cha Isaya 61 mstari wa 3, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito.
Bwana Yesu asifiwe. Simama hapo kwanza. Inasema vazi la sifa badala ya roho nzito. Maana yake roho nzito iwe replaced na vazi la sifa. Ili vazi la sifa linafanya nini ku replace spirit? Sio kama umelitafakari ile andiko. Bwana Yesu asifiwe. Vazi lina replace vipi spirit? Kwa sababu vazi ni la kimwili, lakini in the realm of the spirit it is a spirit.
Bwana Yesu asifiwe. Ina influence ya spirit, maana yake likija hili vazi la praise litaondoa spirit ya uzito. Kuna hali ya watu wengi sana kutaka kufanya maamuzi na wanashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Labda uko hapa na wewe hata nyumbani unasema kitu fulani nitakishughulikia. Siku zinapita, siku zinapita, lakini kuna uzito ndani. Ndivyo ambavyo hata kwenye maamuzi mazuri kuna uzito ndani, unataka kuyafanya lakini una procrastinate, unahairisha. Unahairisha kwa sababu gani? Kwa sababu ya roho nzito ambayo vazi la sifa likiingia, roho ya uzito inaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na Biblia inasema kuwaagizia wanaolia katika Sayuni. Au wanaolia katika Sayuni, kwa nini tuwaagizie wapakwe mafuta ya furaha? Ni kwa sababu vilio vyao vinatokana na vazi walilovaa. Bwana Yesu asifiwe. Vazi walilovaa limebeba aina ya maisha wanayoishi. God is good all the times. Kuna kitu Mungu anataka ukajifunze. Kuna maisha ya toba ukiyashiba, adui hana pa kukushika. Akija kwenye mavazi, umevalishwa vazi la sifa, umevalishwa vazi la kibali, la kupendwa. Akija kwenye ardhi, ardhi yako inanena rehema. Ardhi ikinena rehema haiwezi kushambuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ardhi ikiwa inanenewa na damu ya Yesu, adui hawezi kuishika. Lakini kuna ardhi za majumba, hatujui wakina baba wakati wanajenga pale walisemaje, na sisi tumekuwa wakazi pale leo. Bwana Yesu asifiwe. Tumekaa pale, na ndio maana every time you sit there you face some kinds of sorrow, lakini sorrow haiko huku juu, it's foundational based, ipo katika misingi. Bwana Yesu asifiwe. Na namjua mtu ambaye alijenga nyumba wanapaita Maramba Mawili na Mbagala kwa mbele, kuna sehemu panaitwa Maji Matitu, na walipokuwa wanajenga walikuwa na mfugo wao mmoja uliumwa sana, uliumwa mpaka kuna sehemu za nyama za mwili zikawa zimetoka nje. Nikamuuliza, mbona hamtibu huyu mnyama? Akaniambia huyo ni wa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. According to a certain faith, Mungu anaweza kupewa kitu kinachoumwa, lakini kwa imani yetu sisi tunampa Mungu vinono. Sasa yule mbuzi ali, oho, Bwana Yesu asifiwe. Yule mnyama yule mnyama we sasa niamini mnyama, usiconclude ni mbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Yule mnyama alichukuliwa akachinjwa kwenye msingi, wakati kwa ambao wanajua ujenzi, wakati wametengeneza tu kiuno cha msingi kabla hawajashindilia madongo pale ambapo anakuwa mashimo, wakamchinja. Walipomchinja ikawa ni sadaka ya ujenzi, na kwa sababu they had good money ya kujenga lile eneo, imejengwa nyumba kubwa tu. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake kuna damu ya ulinzi chini ya foundation ya lile eneo. Nyumba nyingi watakatifu ambao mnaziona mtaani zina damu inazinenea. Nyumba yako ikiwa neutral lazima utalia. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaipanga nimekwambia ni ya kwako, si ndio? Kwa kile kipindi ukishapanga pale ni kwa kwako, unaweza kutengeneza spiritual climate pale, kwamba hapa kwangu pana roho ya sifa, pana roho ya kuabudu, pana roho fulani hapa kwangu. Watakatifu, nenda kapime nyumba, ndio utakuja kujua hivi vitu ni kweli. Foundation ikibeba huzuni, huku juu unaweza ukapiga ainuliwe Mungu wetu leo, lakini unajua kabisa unamuinua moyo unadunda. Ni kama kuna kitu kitatokea. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama kuna kitu kinatokea, unaitafuta taa uzime, unataka hapo hapo umefika kitandani. Hiyo hofu unaitoa wapi wewe unasali ada? Bwana Yesu asifiwe. God is good. Tumekaa mpaka tumefika hatua tumewaza tuwe tuna remote za kuzima taa, si ndivyo? Hofu, na we ni mkubwa hivyo, una hofu, unataka uzime taa kwa torch, kwa remote. God is good. Ni jambo la kusikitisha ukiona kwamba kuna watu wakubwa humu afu ni waoga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini spirit ya fear inaweza kukaa kwenye foundations. Nenda kachunguze, mara nyingi sana kuna symbols ambazo tulizizani ni symbols za bravery. Kama mfano West Africa wanaamini the symbol of a what? Of a snake ni wisdom. Kwa hiyo kuna watu mpaka leo katika majumba ya kichifu lazima kuwepo kuna ngozi ya nyoka kama kiashiria cha hekima, kwamba tukitaka hekima, tukitaka suluhu tunakwenda kwa chifu. Tunakwenda kwa chifu na tukifika tunakuta ngozi ya nyoka. Lakini ngozi ya nyoka imebeba nini? Kumbuka kwanza nyoka amekataliwa, hata wanyama wenzake wanamkataa. Kuna symbols kama snake ni symbols za kukataliwa, wanyama wenzake they are not comfortable naye. Nilikuwa nafuatilia tofauti ya chui, chui milia anaitwa tiger na simba.
Kwa nini wana nguvu sawa alafu simba anaitwa mfalme wa nyika? Bwana Yesu asifiwe. Kinachomfanya simba awe mfalme wa nyika ni kwamba anaishi katika community. Alafu yule chui amepungukiwa kitu kimoja, yeye hakai na wenzake. Akiwa anataka kuproduce ataenda kukuta kule mkewe mbali. Bwana Yesu asifiwe. Atampa kule kule ujauzito na kurudi kwake, na yule mwanamke atakaa kwake na atalea watoto mpaka wakikua nao watasambaa. Lakini ana vitu kama vitatu vya kumzidi simba, ila simba amepata ile symbol ya strength kwa sababu ya kuishi pamoja. So what do you see in a tiger? Spirit of isolation. Bwana Yesu asifiwe. Spirit ya isolation, kukaa tu mwenyewe. Na kama umefuatilia wanyama wote wenye jamii ya paka wanakaa wenyewe, kasoro simba. Sasa hiyo spirit watu wameikaribisha kwenye maisha kupitia vazi. Watu wamechukua vazi. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi sasa usivae nguo zako za chui chui. Ninachomaanisha ni vazi, vazi, vazi kweli kweli. Vazi kama kitu cha kiroho, kwamba kwa kuwa umejua hichi, kila unachokivaa unakwenda kukitakasa kwa damu ya Yesu. Kila ambacho unakiweka mwilini mwako unakitakasa kwa damu ya Yesu. God is good. Ninachozungumzia ni roho ya chui kama ngozi kabisa, ambayo umesikia kuna wafalme kina Gomani hapo Malawi wanaiweka mabegani mpaka leo, lakini Gomani sikaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Si unajua Malawi kuna mfalme anaitwa Gomani? Kuna mfalme wa kimila, a first class king ambaye ameokoka, lakini anavaa vazi lile. Sasa lile vazi limebaki kama nini? Limebaki kama mila ya kwao, lakini ndani yake amemweka Kristo. Maana yake kwenye familia yote ya kina Gomani haimaanishi wote watakuwa safe. No, kuna wengine watakuwa affected na nini? Na ile spirit imepata uhalali kwa sababu a king is wearing. Jamani, naomba mkono. Sio kama hapo wote wameelewa, kuna watu nimewaacha. Naomba ambaye nimemwacha kidogo anipungie mkono. Mtumishi, leo unaongea nini? Naomba upunge mkono, nirudie. Punga mkono, kuwa na amani. Mmenielewa yote? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu, kuna mavazi ya kusahaulika. Kuna mavazi ya kiroho ya kusahaulika, kwamba watu wanajua kabisa kuna mtu tunamhitaji, lakini they cannot figure out kama ni wewe. Kuna mavazi ya kusahaulika. Moja ya assignment za mizimu, moja ya assignment ya mizimu ambayo unatakiwa upigane nayo kweli kweli. Watu wengi sana wanasema adui yangu ningemjua kimwili angenikoma. Kimwili vita sio ngumu kama kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wanakufuatia rohoni. Moja ya assignment ya mizimu ni kukufanya usahaulike. Kusahaulika kwenye meza ambazo unatakiwa uwe discussed kwa mema. Bwana Yesu asifiwe. Kusahaulika kwenye sehemu ambazo unatakiwa kuinuliwa. Kumbuka Mordekai alifanya kitu kikubwa sana. Watu wawili walikula njama za kumuua Ahasuero, lakini Mordekai yeye ndio aliyewaumbua wale watu, na kweli walikuwa punished. Lakini what about Mordekai? Mordekai akaachwa tu, lakini ilipofika siku yake ya kuinuka, Biblia inasema mfalme Ahasuero akakosa usingizi, akauliza wale wawili waliokuwa na njama ya kuniua walipokamatwa, kwanza nani alisababisha? Wakaambiwa walikamatwa kwa sababu ya Mordekai. Yeye ndo aliexpose secret. Mordekai alifanyiwa nini? Hana alichofanyiwa, bado yupo mlangoni mwa mfalme. Kinachofanya Mordekai awe so sincere na abaki mlangoni ni spirit. Bwana Yesu asifiwe. Ni spirit ya kusahaulika. Kwa hiyo ukiwa unaomba, ile nguvu kubwa unavyoweka ya kushambulia ihamishe pia kuwa ukumbukwe. Lazima kuna meza zikukumbuke kwa mema. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuna wakuu wakukumbuke jina lako kwa mema. Haimaanishi CV zetu wote hapa hazipo sehemu sahihi, zipo zingine. Kuna watu wanakumbuka kabisa, wanasema I wish I had someone faithful. Wote walionizunguka, na ndio maana natembea mwenyewe, wote walionizunguka they are not faithful, but I believe there is someone faithful somewhere. Huyo mtu ndio yupo hapa Yada. Ukakumbukwe kwa jina la Yesu. Nasema ukakumbukwe kwa jina la Yesu. Moja ya assignment ya mizimu, watakatifu, mizimu tunaipangua kidogo kidogo, lakini kuna inatakiwa ifike hatua wakati unaipangua kuna vitu viwe vimetokea. Mfano kukumbukwa, tukitoka kwenye ibada ya leo, mtu atutumie message group kwamba yawe yawe yawe, nimekumbukwa kwa jina la Yesu. Mungu amenifanya nimekumbukwa, ameleta kicheko leo. Ile baraka iliyomtokea Mordekai imenitokea leo. Usiku leo kuna mtu halali kwa ajili ya jina lako. Natamka hivyo kwa jina la Yesu. Natamka ukakumbukwe kwa sababu jina lako limeandikiwa kukumbukwa. God is good all the times.
Mungu akimuumba mwanadamu lazima ampandikize vitu vya kiroho ili afike anapotaka. Ukipita njia ya Magomeni, sijui ndio inaitwa Magomeni gani, lakini pale ambapo pana kanisa na nyumba nyingine ya ibada pale, kwenye ile junction pale kuna kichaa. Kuna kichaa na karatasi. Toka mimi napita zamani sana, ana karatasi na peni, anaandikia magari. Anaandikia magari, anachunguza magari, anaandika. Anachunguza magari, anaandika. Umewahi kuwaza moyoni mwako yule mtu alikusudiwa kuwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kuwaza moyoni mwako Mungu alimwekea nini? Ndio maana kilipogeuzwa bado akakifanyia kazi bila mshahara. Umeelewa mtakatifu? Yupo, this is not makeup, is someone I see many times. Namuona pale ana karatasi na hujui kaitoa wapi, na ana peni na anaandika na anachungulia magari. Ukipita na gari anachungulia, anaandika, anachungulia, na I see that person time to time. Ni mtu ambaye alikusudiwa kitu, Mungu alikipanda, lakini adui akakishika. Kwa sababu gani? Kuna watu wakiwa frustrated wanakata tamaa na gifti zao zikiwa zimedondoka, adui anazishika na anaharibu fahamu zao. Bwana Yesu asifiwe. Yule kavalishwa vazi la ukichaa, lakini kimsingi ni mtu ambaye alitakiwa kufanya professional fulani. Sasa anaifanya pale kwa mateso na pasipo mshahara na kwa kudhalilika. The same applies to you. Kuna vitu ndani yako vikishaanza kuhubiriwa ndo vinaanza kutibuka. Unasema, mbona huyu mtu kila siku anasema hichi kitu? Vikishaanza kutibuka, unatafuta knowledge about kile kitu. Ukitafuta knowledge kinaingia kwenye utekelezaji, maana gift zinafanya kazi kwa kujua. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso nadhani sura ya 8 hivi mstari ile inayosema akainuka juu, akateka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Nilikwambia vipawa hatuzaliwi navyo. Vipawa tunapandikiziwa roho akija. Lakini talent tunazaliwa nazo. Sasa haimaanishi hili kanisa watu people are not talented. Watu wengi humu wana talent. Bwana Yesu asifiwe. Talent yako imeingiza nini mpaka umri wako huu? Leo ni siku ya kwanza ya maisha yako yaliyobaki. Bwana Yesu asifiwe. Today is the first day. Leo ni siku ya kwanza ya maisha yako yaliyobaki. Umeshaitumia vipi talent iliyo ndani? Umeshatumia vipi gift? Bwana Yesu asifiwe. Kuna talent ndani yako lazima zianze kufanya kazi right now. Umeshaipata hilo andiko? Si mtu anitafutie. Aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa. Maana yake hawakuwa navyo, lakini alipoteka mateka akawapa vipawa. Maana yake vipawa vimekuja hapo katikati. Waefeso sura ya 4 nadhani. Waefeso sura ya 4 mstari wa 7, lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Hivyo husema alipaa juu, aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati huu ambao Mungu amekupa ni wakati wa kupigania kilicho ndani yako ili kiyasaidie maisha yako. Kuna watu Mungu amewaamini kwa akili, na akikupa akili kubwa, adui anakuvalisha vazi la kukataliwa. Wafuatilie watu ambao wana IQ kubwa, wengi sana wanakataliwa. Alafu jamii ina embrace wajinga. Bwana Yesu asifiwe. Jamii ina embrace watu ambao ni wajinga. Ni kwa sababu gani? Satan wants to be in control. Satan cannot control or manipulate people who can think and reason. Adui hawezi kuwa control watu ambao wana question, mbona hichi sio sawa? Mbona hichi kitu hakipo hivi? Ameshikwa mkono, afika sehemu nafunga break, unasema no, I will not follow you. Na ndio maana ili aweze kuishika jamii anaachilia vazi la sifa kwa mtu ambaye amejaa upuuzi. Bwana Yesu asifiwe. Na leo unashangaa kuna mtu anapiga kelele, ametajirika sana, lakini ukiangalia speech, ukiangalia chochote, they don't make sense. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka akakufundishe leo kama kuna vitu amepanda ndani vinasukumwa pia na vazi. Vazi ulilovaa linakutambulisha. God is good all the times. Yes. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Nehemia sura ya kwanza. Nehemia sura ya 9 mstari wa 21.
Kitabu cha Nehemia sura ya 9 mstari wa 21 Inasema, naam, muda wa miaka 40 uliwaruzuku jangwani, wasihitaji kitu, nguo zao hazikuchakaa wala miguu yao haikuvimba.
Bwana Yesu asifiwe. Nguo zao hazikuchakaa wala miguu yao haikuvimba. Mungu aliachilia kitu kwenye nguo za wana wa Israeli, hawakubadilisha. Hawakubadilisha vazi na wala miguu yao haikuvimba. Watakatifu, Mungu anachoongelea hapo, anataka ujue kwamba anaweza kukupa vazi la kiroho likawa la kwako daima. Hiyo injili imeeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Nasema hiyo injili imeeleweka. Anaweza kukupa vazi likawa vazi lako na hatua zako zikawa ni hatua za tofauti kwa sababu ya vazi. Ukishavalishwa kibali, hatua zinakwenda kwa kutokana na vile Mungu anavyotaka. God is good all the times. Watu wengi sana wanajua shetani anaiba nyota, anaiba karama, anaiba vipawa, lakini watu hawajui kwamba adui anaiba mpaka mvuto. Kuna kipindi watu wanaglita hivi, wanaglita hivi na hawafanyi vya maana. Sasa ukishajua vya kufanya, ukishajua cha kufanya, haimaanishi mvuto hauwezi kurudi. Mvuto ni kama vazi lilotajwa hapo. Mvuto unaotajwa hapo ni Mungu amekupa, sio kuvutia maadui ama marafiki ama watu tu wasioeleweka. Ni mvuto ili afanye mambo yako yatokee kwa wakati, mambo yako yatokee kwa urahisi. Vitu vikitokea kwa urahisi, maisha yanabadilika. Vitu vikitokea kwa ugumu, unakuwa una struggle sana. Umeshawahi kuona hali ya mwanafunzi akiwa anakaribia kumaliza masomo? Bwana Yesu asifiwe. Kipindi hicho kusoma kunakuwa kugumu. Unajiandaa na finals kama unajiandaa na quiz. Unajua baadaye kuna mtihani mgumu, lakini ni ile unafanya notes hivi unasema imeisha hii. Imeisha. Imeisha. Vitu haviingii tena, alafu ukifika kwenye mtihani unakumbuka, hapa nilipita. Lakini hukumbuki kwa sababu you never concentrated. Nini hapa Mungu anataka ukijue? Kuna kipindi hata kuingiza material kunakuwa kugumu na shule inakuwa ngumu. Na kuna kipindi maisha vitu vikitokea kwa ugumu, pesa sio kama haupati, lakini mpaka utoe jasho lita. Bwana Yesu asifiwe. Jasho litoke lita 2 3 ndio unapata shilingi 10,000. Hata ukiipata ladha ya kuitumia haipo. Lakini vitu vikipata, Mungu akuumba maisha yakawa magumu kama yalivyo saizi. Nawaambia ukweli watakatifu, ugumu wa maisha ni adhabu ya kiroho. Ugumu wa maisha ni adhabu ya kiroho. Kuna siku nilienda kuhubiri Moshi, akanipokea mtakatifu pale. Aliponipokea akaniambia Roho Mtakatifu zamani alikuwa anashuka kirahisi kuliko saizi. Saizi tunaomba mpaka tunatoka mishipa. Lakini zamani ananiambia mimi nilikuwa nahubiriwaga chini ya migomba. Kuna mchungaji anakuja anatuhubiri wawili. Sasa kuna mtu anatuchongea kwa waume. Bwana Yesu asifiwe. Yule anayewachongea kwa waume anakuja kuchungulia kwenye migomba. Akishachungulia anaenda kuambia waume zao, leo wake zenu walikuwa wanahubiriwa, wakirudi nyumbani wanapigwa. Lakini hawaachi kwenda kwenye ile ibada chini ya migomba. Siku ilipofika siku ya siku, yule mchungaji akiwa anahubiri pale, akawa anaendelea na injili, wale wamama wako wamekaa pale, yule naye mnafiki aliyopo nyuma ya mgomba akarudia ile sala, Mungu Baba, Mungu Baba, karibu ndani yangu. Naye akasema ngoja nijaribu, karibu ndani yangu, naja mbele zako, naja mbele zako, karibu Roho Mtakatifu. Yule mama ananihadisia, ananiambia migomba ililala. Anasema ulishuka upepo mpaka migomba ililala. Yule mnafiki akaanguka miguu juu wa kwanza, akabingirika sana, akajazwa Roho Mtakatifu kuliko wote. Akajazwa Roho Mtakatifu kuliko wao, wakajaa wote na mchungaji wote wakaanguka wanne jumla, wakajaa mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Roho kwa nini alikuwa anashuka kirahisi? Wa dhambi wengi. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi nyingi zilikuwa hazijabuniwa. Leo kuna watu wanafanya dhambi ambazo Adamu mwenyewe hazijui. Bwana Yesu asifiwe. Adamu akiletwa leo akatokea hapa akakukuta na hiyo risiti ya kubeti mfukoni, atashtuka, atauliza hichi ni nini? Unaambia bwana, hizi ni dhambi tumezitunga mpya. Wewe ulituachia old fashion, sisi tumekuja na matoleo mapya. Sasa hivyo ndo vimefanya anga limekuwa gumu na maisha yamekuwa magumu, kwa sababu maisha, urahisi wa maisha unatokana na Mungu kulegeza anga lake. Bwana Yesu asifiwe. Hata ungekuwa mjanja vipi, asiponyesha mvua Mungu, wewe kupandi na kuvuna, si ndivyo? Na ndio maana sasa hizi mambo yamekuwa magumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule ambaye tunatakiwa tuwasiliane naye ili mambo yawe marahisi, hata mavazi yake ameacha kushusha, mavazi ya sifa, mavazi ya furaha, mavazi ya kukubaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wakifika kwenye interview, panelist wanaweza kaanza kumtetea. Sijui kama unajua hilo. Wakaanza kumtetea, akikosea kidogo anambia, ni mistake ndogo tu bwana, mwache. Mwache kwa sababu gani?
Kwa nini unamtetea? Ambia, mimi simjui, lakini muache, ni kwa sababu amevaa vazi la sifa, anakubaliwa. Na kuna mtu akifika wanatafuta kosa lilipo. Mbona hapo kwenye paja pametuna? Umeweka simu, umeingia humu, una adabu. Watu wanakutafutia kisa, unaambia jamani imezima, wanakwambia hapana, you are supposed to keep it outside. Toka nje. Ni kwa sababu nani kuna kukataliwa. Many people are facing rejection. Watakatifu, vua leo vazi, alafu kesho nenda kwenye interview, utakuja kutestify hichi kitu. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kesho pale utakapoitwa. Natamka kuitwa kwa jina la Yesu, kuitwa sehemu sahihi. Kama watu wanaweza kuidiscuss potential yetu kwenye madhabahu za kuzimu, hiyo hiyo potential inaweza kuwa discuss kwenye madhabahu ya Mungu. Sijui unajua, tumekaririshwa kwamba kuna meza za maadui, tunapiga picha, kuna jamaa amevaa manguo meusi, wanatudiscuss kwenye meza za kitajiri, afu wanataka kutua. Hapana, kuna meza pia ambazo ni sahihi zinatudiscuss. Bwana Yesu asifiwe, kwamba this man has to be uplifted. Na watu wanaokudiscuss kwa mema wana kawaida ya kukupima kama una shukurani, na wanashangaa you are thankful, you are thankful. Unashukuru kwa vidogo vilivyopita, unakuja unakuwa uplifted. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Toba yako ikasheheni vitu. Unajua toba usipoijua imesheheni. Mimi kuna siku Mungu aliniambia nikaombe toba siku 7, nilishangaa sana. Nilikuwa ndo nimetoka tu kuokoka, nikauliza kwanza kosa langu. Kwa kosa gani? Kwa kosa gani niende? Na naambiwa nijitenge, nizime simu, niombe toba siku 7. Nilipofika kwenye toba kule nilikuwa na chati. Bwana Yesu asifiwe. Simu ilikuwa nyingi kuliko toba kwa sababu sikuwa naona kosa. Lakini leo nimekuja kujifunza urithi wa asili, natamani zile siku 7 ningezitumia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usipokuwa na information za kutosha kwenye toba unasema Baba naomba msamaha. Baba naomba msamaha. Baba naomba msamaha. Baba naomba msamaha. Baba, Baba, Baba nisamehe. Samehe ukoo. Lakini toba ikisheheni maarifa, toba ikijaa vitu ndani yake, utajua jinsi ya kuyachana mavazi yasiyo sahihi. Utajua jinsi ya kuziambia spirit, I give you a quit notice. Haya maombi yangu yamechora mstari. Kuna marafiki pia na watamka mwezi wa pili wasivuke. Mwezi wa kwanza tarehe za mwisho watajikanyaga mpaka wataondoka wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa unajua kama damu ya Yesu inaweza kuchora mpaka kwa watu wasiendelee kukufuata. Ukatamka tu kwamba damu ikae hapa fulani, kama sio watu sahihi wasivuke. Wasivuke pamoja nami. Kumbe ni marafiki unabeba kila siku, unaongozana nao, wanakurudisha nyuma. Na watu sahihi, they seem so boring to your life. Bwana Yesu asifiwe. Ukishachora mpaka wale watu wanatoka. God is good. Naomba watu sahihi wasio sahihi wakakuache kwa jina la Yesu. Mungu anachukia sana kuchanganya watu sahihi na wasio sahihi kwenye maisha yako. Ndio maana kuna watu wana keep on delaying, delaying, delaying mpaka ambapo kuna watu utawaachilia. God is good all the times. Yes. Fungua pamoja na mimi Mithali 7. Mithali 7 mstari wa 10.
Kitabu cha Mithali 7 mstari wa 10 unasema, Na tazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo.
Amina. Mwanamke akamkuta. Na tazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu anataka ukajifunze haya? Watakatifu, tuna watu wengi sana wamejiingiza kwenye tabia ambazo hata wao hawazipendi, na ndio maana wakiwa ndani ya zile tabia wanaumia sana. Wanaumia, wanajua kabisa I am into slavery. Huu ni utumwa, sio kitu nakipenda, lakini ni vazi. Bwana Yesu asifiwe. Ni vazi, na vazi la kiroho likiwa namna hiyo, likiwa linakufuatilia vazi la kiroho la namna hiyo, kuna vitu vingi sana utaviona kabisa huu ni utumwa na hii sio sawa, something needs to be done. Ndio maana unakuta hata wale watu wanatafuta sana ibada, wanatafuta Mungu wa kweli. Unfortunately, wanaweza wasikutane na Mungu sehemu sahihi kwa wakati sahihi, lakini they will still meet God. Ukahaba unaweza ukaanza kama vazi la kiroho, mtu akavalishwa, na baada ya kuvalishwa akajikuta kwenye tabia ambazo mwenyewe ndani yake hazipendi, mwenyewe ndani yake zinamuumiza, mwenyewe ndani yake anazijutia, lakini vazi linamvuta kwenye dhambi. Ukishachanachana hilo vazi ukasema navaa vazi la heshima, heshima itakufuata. God is good. Mbona hapo sipati amina jamani? Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipanda mlima unaitwa Hebroni, mlima wa mageuko, na Biblia inasema uso wake ukameta, lakini mavazi yalipobadilika ndo wenzake wakatokea wa mbinguni.
Vazi lilipobadilika ndio Musa na Elia wakatokea. Hiyo ni Marko 9. Nadhani yes, Marko 9:3 na 4. Mavazi yake yakabadilika, Biblia inasema yakametameta, na Biblia inataka ikuonyeshe kwamba mavazi yaliyotokea pale sio aliyokuja nayo. Inasema jinsi ambavyo dobi wa duniani hawezi kuyafanya, hayawezi ya duniani yakameta kiasi kile. Maana yake alivalishwa vazi la mbinguni ndio akaweza kucommunicate na wa mbinguni. Yeah? Marko 9, twende.
Kitabu cha Marko 9 sura ya 3 mstari wa 3. Mavazi yake yakimetameta meupe mno, jinsi asivyoweza dobi duniani kuyafanya meupe.
Mstari unaofuata.
Wakatokewa na Eliya pamoja na Musa, nao walikuwa wakizungumza na Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Wakatokewa na Eliya na nani? Na Musa. Vazi la kiroho linaweza kuvuta spirit itakayokaa karibu na wewe. Ndicho hilo andiko linakufundisha. Vazi la kiroho linaweza kuvuta aina ya spirit itakayokukalia karibu. Vazi la Yesu lilivyometa jinsi asivyoweza kusugua dobi, ndio likamvuta Musa na Eliya. Vazi la kiroho linaweza kuvuta aina fulani ya karakta. Kuanzia hapo ukawa ni mtu wa kukasirika, na kila ukikasirika vitu vyako vinaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Leo tutaomba, na tunavyoomba toba tunamwambia Yesu mavazi yashuke hapa hapa. Amina. Mavazi yashuke leo leo. Vazi la heshima, vazi la kuinuliwa, vazi la utajiri lishuke leo hii hii. Yesu wakati anasulubiwa, kuna vazi alivalishwa njiani. Wakati Yesu anasulubiwa hakuwa tu na kanzu yake, kuna sehemu alifika, Biblia inasema wakamvalisha vazi la zambarau. Vazi walilomvalisha walikuwa wanaudhiaki ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Wakamvalisha vazi la zambarau na Biblia inasema, alafu akamwekea taji ya miba. Walikuwa wanautabiri ufalme wake utakaotawala milele. Amina. Maana yake ukiona vazi kwenye ulimwengu wa roho, ama ukajiona kifua wazi ulimwengu wa roho, unakatiza mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni roho ya kufedheheshwa inakutafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeshawahi kutoka tu kwenye mambo yako ukarudi kwenye ndoto huko ukajiona huko na nguo ya ndani tu, alafu wewe ujishangai, watu ndo wanakushangaa. Maana yake kuna fedhea kubwa sana inakutafuta. Kuna fedhea kubwa sana inakutafuta. Ukiona umeondolewa aina fulani ya nguo mwilini, kila nguo zina maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiota huko najua hizo ndoto zipo. Kanisa tu huwezi kunyosha mkono wakati mtumishi anahubiri, lakini hizo ndoto zipo. Unaota huko na nguo moja tu ya ndani na unapita sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna fedhea itakuja kwenye maisha yako na itapita haraka sana. Kwa hiyo unashangaa kuna wiki inapita, ile wiki siku 7 inakuwa kama siku moja. Ni mitikisiko kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu. Titi titi titi. Ikipita watu wasema, ah, dada mwenyewe ndio huyu. Ndio huyu maskini. Ah, ndio alitolewa vyombo. Sasa kutolewa vyombo kumehusiana vipi na ile ndoto uliyoota? Mungu alikupa taarifa kwamba kuna fedheha inakuja. Kwa hiyo start praying now. Ukiota huko tumbo wazi, don't relax, you are supposed to pray kujirudishia vazi. Hakuna mtu ambaye kwenye ulimwengu wa roho toka Adamu alipokosea Mungu akamwacha bila vazi. Na ndio maana mtu wa kwanza kudesign mavazi ni Mungu. Adamu alipokosea, Biblia inasema Mungu akaua kondoo, si ndio? Akamvalisha Adamu, akamdesignia nguo. Adamu akafichika kuanzia pale. Na kuanzia pale Mungu hamwachi mtu bila vazi kwenye ulimwengu wa roho. Maana yake kila mmoja hapa kuna kitu kavaa, aidha cha Mungu ama cha adui. Bwana Yesu asifiwe. Aidha cha Mungu ama cha adui. Kuna vazi lipo na wewe kwenye ulimwengu wa roho. Na ukiakisi maisha yako miaka fulani iliyopita, unakumbuka hapa ndio vazi fulani lilikuwa lina manifest. Leo unajuta. Unasema ile ni vazi. Kile ni kitu kilikuwa kabisa kina manifest as a spirit. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa inaeleka injili hii. God is good. Unapokaa sehemu yenye moto, kuna vitu vinachomwa ndani yako, kuna vitu vinaungua mpaka nje, kuna vitu, your spirit man is wearing something. Unavozidi kuchoma, unavozidi kuchoma, vile vitu vinaachia. God is good. Kwa hiyo jitengenezee mazingira, maisha yako yakawa unakaa inside fire. Dwell in the fire of the Holy Spirit. God is good. Ufunuo sura ya 17. Nimesema Ufunuo sura ya 17. Mstari wa 3 na wa 4.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 17 mstari wa 3 na wa 4 nasema, akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10.
Naam.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu. Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake, kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba hapa unielewe na nitaelezea tu maana ya rangi moja. Vazi jekundu alilovaa huyo mwanamke ambaye Yohana alimuona kwenye maono. Naeleweka jamani? Vazi jekundu alilovaa huyo mwanamke ambaye Yohana alimuona kwenye maono linamaanisha fundisho la uongo. Yaani watumishi kusimama madhabahuni na kufundisha uongo. Umeelewa? Inatabiri siku za mwisho. Watu wanafungua makanisa so determined. Sawa? So determined, lakini anachofundisha anajua kabisa hapa na wapiga watu chenga. Kwa hiyo Biblia inasema nikachukuliwa katika roho, maana yake I was taken on a trance. Na nilipofika nikaona vazi jekundu juu ya mwanamke. Vazi jekundu ni false teaching. Leo makanisa mengi yamegubikwa na fundisho la uongo. Bwana Yesu asifiwe. Yanafundisha uongo. Kusudi la kufundisha uongo ni kumvunia shetani roho. Usidanganywe, mchungaji anayefundisha uongo anataka sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kitendo cha kukubali kufundisha uongo tayari anapewa kule sadaka. Pale yupo pia kimkakati kuvuna roho. Ndio maana kuna semina zitatokea, hey, nataka niende, nataka niende, tutakuja kuambia tulia, tulia mdogo wangu, utakuja kuumia. Bwana Yesu asifiwe. Utakwenda utakusanya fundisho la uongo ni spirit na linaendaga kukaa kwenye nini? Kwenye misingi, unaanza kudebate. Kumbe haya mambo ndivyo yalivyo hivi. Biblia imesema jaribuni mambo yote, shikeni yaliyo sahihi. Mtumishi kasimama madhabahuni kasema kajaribu ugoro kidogo, kajaribu bangi kidogo, alafu shika neno. Si Biblia imesema shika yote, I mean jaribu yote, shika lililo sahihi. Ukifundishwa hivyo ndio vazi jekundu lililotabiriwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ukifundishwa hivyo ndio vazi jekundu lililotabiriwa hapa. Kwa hiyo Mungu anataka ukajue kwamba vazi, hata kwenye ndoto ukiona nguo fulani, ukiamka at least usihadisie tu ndoto kwa juujuu. Shika mpaka ulichokiona kwenye vazi kina maana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona rangi ya maroon kwenye ndoto, kwamba kuna mtu amevaa maroon kwenye ndoto, ni mtu anataka kuheal. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu ametoka kwenye maumivu, yuko katika kutaka kupona. Anatafuta kupona. Kwa hiyo Mungu anaweza akakufunulia mambo ya fulani. Unamjua fulani? Ndio. Fulani baba yake sio yule. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baba yake wa kweli wewe unamjua, lakini ukitaka kwenda kumwambia, Mungu tena huyo huyo anakuonyesha kwenye ndoto yule mtu amevaa vazi la maroon. Ulivyokuwa na domo unakwenda unamwambia yule mtu, unazidi kumharibu. Kwa sababu kwenye ndoto ulivyoonyeshwa maroon ulikuwa unaambiwa kwamba hajapona. Yaani sasa hizi pale alipo they have pain. So don't go and add confusion to their pain. Si, jamani naomba jamani hapo kama nimeeleweka. Nasema kuna mavazi Mungu akikuonyesha anakuwa anakuashiria kitu. Ukimwona mtu kwenye ndoto amevaa maruni, umeambiwa kwamba huyo mtu ndio yuko kwenye kupona, yani anatafuta uponyaji wake, kararuka ndani. Amina. Kwa hiyo ni viashiria Mungu anakuashiria, anakuonyesha, lakini kuna picha anakuletea kwa kupitia rangi, anakuletea kupitia nguo. We umeona kule ndani blouse, lakini kwa Mungu ni kidonda ambacho ndio kinafunga. Imeeleweka injili hii? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwanamke anayetajwa hapa ni picha ya Yezebeli ambayo imekuwa presented as a false teaching. Na vazi alilovaa limeitwa vazi la kikahaba. Kwa hiyo nusu jekundu nusu zambarau. Nitakapopata nafasi na kibali cha Mungu nitakuja kuelezea zambarau ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu anakufundisha kwamba kwenye mirathi ya asili kunaweza kukawa kuna vazi. Sasa unapokuwa kwenye toba, itanue toba yako. Itanue toba yako kwa maana kwamba unaomba pia kwa ajili ya mavazi ya kiroho ambayo yanafuatilia, maana mavazi yanazaa kinachokuja. Mavazi yanazaa kinachoendelea currently and in the future. God is good all the times. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 13 na 14.
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 13 na 14.
Nitasoma. Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani. Akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, "Yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya?" Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni baada ya kupakwa Eliya, vazi lililodondoka la Eliya likagawa maji. Bwana Yesu asifiwe. Alipopiga lile vazi kwenye maji, alimuulizia Mungu wa baba yake. God is good all the times. Kuna vazi ambalo ukiwa nalo kwenye ulimwengu wa roho linabeba utisho. Umeelewa? Vazi linabeba utisho. Baada ya kugawa maji, alipotoka hapo, waliokuwa wanamfanyia mokari wakakuwa na mauti kwa sababu ya vazi. Tunapokwenda kuomba, tutaomba toba kwa ajili ya mavazi yote ambayo sio sahihi, ambayo yamkini yapo kwenye maisha kama mirathi ya kule tulikotokea, ama vitu ambavyo tumewahi kuchukuaga huku tulikopita. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hiyo toba, tutamwambia tu Mungu, tunaomba vazi jipya. Tunaomba vazi jipya. Mimi sichagui, lakini wewe unajua ninachokitaka na unajua zaidi ya ninachokitaka. Kwa hiyo ninaomba vazi ambalo wewe unataka kunivalisha. Unajua sometimes we limit God kwa sababu ya vile tunavyoongea. Nataka vazi hili, nataka vazi hili, nataka vazi hili. Mwambie Yesu, nivike unachotaka nivae.